Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni. Moja kwa moja bwana, hii inahusiana na Harmonize Konde Boy na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea around him, kama vile baadhi ya issue ambazo zimekuwa zikihusiana pia na Diamond Platnumz. Sasa kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana amekuwa siku hizi ni mtu ambaye ananunua vitu original na vitu vingine kama hivyo, lakini pia vile vile amekuwa kila akiweka dress code, yani akiwa anavaa style fulani, mara nyingi sana tunamspot pia Diamond Platnumz naye pia amekuwa akiwa amevaa the same style, yani style ile ile ambayo amevaa Harmonize tunamkuta nayo Diamond Platnumz, ikiwa ni kama mara tatu hivi, na jana niliweka video kuhusiana na hiyo issue kwa undani zaidi. Sasa vitu ambavyo vimekuja kutokea huku ni kwamba kuna hili vazi ambalo watu wengi sana walikuwa wameliona kwamba Diamond alikuwa amevaa full yellow, yani alivaa t-shirt ya mikono mifupi ya njano pamoja na kaptula ya njano na sneaker nyeupe, ambayo ni style ambayo tulisha kumuona pia Harmonize akiwa amevaa katika show yake Las Vegas mwezi uliopita, na yeye pia alivaa hivyo hivyo, yani t-shirt ya njano, kaptula ya njano na sneaker nyeupe. Sasa watu wamekuwa wakizimachisha hizi na kudai kwamba kweli Harmonize ni teacher, yani wanadai kwamba Harmonize kweli ni mwalimu kwa sababu kila kitu anachokifanya ni kama vile lazima Diamond Platnumz naye pia atakuja atakikopi. Sasa hii ni issue ambayo imekuwa ikitrend sana mitandaoni.
Nguo ambayo nimeiuza.
Sorry, hii ni issue ambayo imekuwa ikitrend sana mitandaoni na watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia kwa namna moja au nyingine kuhusiana na hiyo issue nzima ya kwamba Harmonize amekuwa akikopiwa sana na Diamond Platnumz. Sasa Karima Story mwenyewe ameweka post kuhusiana na hiyo issue kwa sababu ni moja kati ya watu wa mwishoni kabisa kuzungumzia swala hilo, kwa sababu kwa muda mrefu sana tulikuwa hii issue ilianza kuzungumziwa tokea juzi, lakini Kari amekuja kuposti jana majira ya jioni kuhusiana na hiyo issue ya kwamba Diamond kukopi mavazi kutoka kwa Harmonize, yani dress code ambazo anavaa Harmonize, Diamond naye pia anakuja tunamspot naye pia akiwa amezivaa. Sasa yeye mwenyewe aliposti hiyo, alafu hakuandika maneno mengi, bali tu aliweka maneno machache, akaandika kwamba nadhani hamna haja ya kuelezea kwamba teacher ni nani. Yani ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba hakuna haja ya kuzungumza sana kwa sababu anajulikana kabisa kwamba Harmonize ndiye mwalimu wa hivi vitu. So ukiachana na hiyo sasa ni kwamba pia vile vile kuna issue nyingine tena ikaja ikaibuka. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond alirecord video akiwa na wakina Issa Azam ambao ni machawa wake, ni watu ambao wanamsupport katika kila kitu ambacho anakifanya. Sasa kwa mujibu wa kina, wakati anarekodi hiyo video bwana, ni kwamba tulimuona Diamond akiwa anaonyesha nguo nyingi sana alizokuwa nazo, akidai kwamba nguo zake yeye kila anavyoenda nje ya nchi lazima atanunua sneaker takriban tatu, na pia vile vile ukiacha tu na kununua sneaker, pia vile vile lazima atanunua nguo na ana nguo kibao ndani kwake ambazo bado hajazivaa. Sasa baada ya kuonyesha hayo yote ni kwamba kuhusiana na lile vazi ambalo alikuwa amelivaa Diamond Platnumz, kwamba t-shirt ya njano pamoja na kaptula ya njano, aliposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo baada ya kuposti bwana, kuna jamaa hapa Bongo anajulikana kwa jina la Chiddi Mapenzi ambaye ni mtu ambaye huaga anamiliki ni moja kati ya wamiliki wakubwa sana wa maduka ya nguo hapa Tanzania, na pia vile vile amekuwa akiwavalisha mastaa wengi sana Bongo. Akaposti ile picha haraka, alafu akaandika kwamba asante sana kwa support mzazi, akaandika pale at Diamond Platnumz. Sasa Diamond bwana akaja akareplay ile posti, akaja akacomment ile posti ya Chiddi Mapenzi haraka sana, akasema kwamba kwenye kitu gani hapo, alafu akaweka alama ya kiulizo. Lengo kilichotokea hapa, kama watu walikuwa hawajafahamu, ni kwamba ina maana kwamba hizi nguo bwana, mastaa huaga wanavalishwaga nguo na baadhi ya maduka makubwa Tanzania. Lengo linakuwa ni kama vile kupromote brand na vitu vingine kama hivyo. Sometimes huaga wanavalishwa free na sometimes huaga wanalipia gharama kidogo. Lengo ni kwa ajili tu ya kupromote brandi ya maduka hayo, kwa hiyo inakuwa ni kama favor kwa wasanii. Sasa ukizingatia kwamba Diamond alikuwa akijigamba kwamba nguo zake yeye kwanza kabisa ni za gharama na ananunua Marekani au akiwa anaenda kufanya show nchi za nje ndipo anapoenda kununua nguo. Sasa hii issue ya kuonekana kwamba anavaa nguo za Kinondoni za wakina Chiddi Mapenzi ni kama vile ilikuwa kama vile fedhea kwa namna moja au nyingine, na ndio maana Chiddi alivyokuja kuposti hiyo issue akasema kwamba asante sana kwa support mzazi, yani anamshukuru DIAMOND kwa kuvaa nguo zake. Ni kama vile DIAMOND kama vile akaona hii jau akaja akaweka comment kwamba kwa kitu gani hapo, akiwa kama vile anamkataa kwamba hakuna kitu chochote hapa ambacho amekivaa kinatoka katika duka hilo la Chiddi Mapenzi Kinondoni. Sasa hiyo ndio issue ambayo imetokea na watu wengi sana wakawa wanazungumzia sana hili swala. Kwa mfano Kari amepost akasema kwamba oho, wenye nguo zao za 100,000 wanashukuru huku kwa sapoti, alafu atakuja kumwambia ni original. Asante sana Chiddi Mapenzi, ameandika hivyo Kari Mastori. Sasa hii issue bwana ikaja ikazua utata kweli kweli, kwa sababu kuna watu hapa wamekuja wakaweka maoni yao katika comment section. Yani comment zikawa ni nyingi kidogo, yani sio mchezo. Watu wakaja wakafumuka na comment za kumwaga. Kuna mtu akasema kwamba naye bwana kiukweli akiwa sapoti wa nyumbani mnasema za bei ya chini feki, asipo sapoti wa nyumbani DIAMOND mbinafsi. He, let's go Simba, wewe ndo kichwa cha habari. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kenny Kendrick amesema kwamba bwana hapana hapana bana, Lukamba kaedit huo mguu wake sio wa DIAMOND ni wa Manifongo. Kuna mtu mwingine akaja akasema kwamba bwana anajifunza kuuliza heti ya nini, hajui kuwa ni sapoti ya mavazi au hataki tujue kuwa amenunua kwake. Yani ni kwamba watu wanahisi kama vile DIAMOND alikuwa hataki kujua watu kwamba yeye ananunuaga nguo katika duka hilo la Chiddi Mapenzi Kinondoni huko. Yeye anataka maana yake ni kwamba kuna video alirekodi kama vile kwa ajili ya kumpondea HARMONIZE na kudai kwamba yeye ananunua nguo kila anapoenda kufanya show nchi za nje. So ukiachana hayo yote sasa ni kwamba Chiddi Mapenzi mwenyewe bwana amefanya interview na ameelezea kuhusiana na hiyo situation nzima, maana hiyo posti baada ya DIAMOND kuja kuijibu, Chiddi Mapenzi aliifuta, alafu akabadilisha haraka sana na akabadilisha ile posti akaandika kwamba available, akaandika kwamba available, yani zile nguo zipo pia zinapatikana dukani kwake, alafu akamtagi tu pale DIAMOND Platnumz. Lakini ile issue ya support na nini na ile comment ya DIAMOND ni kwamba Chiddi alishaifuta haraka sana kuepusha shari. So Chiddi bwana ameexplain hiyo issue, hiyo situation kiundani kidogo. Hebu sikiliza hapa kidogo kwa ufupi alafu tumalize.
Ambayo nimeiuza mimi, umenielewa? Kwa hiyo nikaichukua nikaipost, sikujua kama yeye ata comment kwa kitu chochote. Baada ya muda kadhaa nikaona kweli mimi mwenyewe naona amecomment, akaandika kwa kitu gani hapa, umeona? Kwa support ipi? Sasa sikujua kama ananiuliza kitu gani nimemuuzia.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea, ikabidi Chiddi afute ile posti ili kuepusha shari na mtu mzima DIAMOND Platnumz. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen, na Abu Kibanga bwana, moja kati ya watu ambao wanamkandia sana DIAMOND, amekuja hapa akaweka maoni yake hapa chini akaandika kwamba bwana anajifunza, anajifanya kwamba nguo anaagizaga mbele, kumbe anachukua kwa mwenetu Chiddi Mapenzi hapo Kinondoni, alafu akacheka sana. Bwana, tutasikia mengi sana mwaka huu. So hivyo ni hayo ndo mambo ambayo yamehappen kuhusiana na issue nzima ya DIAMOND Platnumz. Sasa je, wewe una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.